Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa tukio la mauaji ya mtu mmoja ambaye jinsia ya kike alitambuliwa kwa jina la Devotha Gilbert mwenye umri wa miaka 20, ni mfanyabiashara kwa maana mjasiriamali, lakini mkazi wa Mwembesongo manispaa ya Morogoro. Haya mauaji yametokea usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi huu mwaka huu, na mwili wake ukawa umetelekezwa katika eneo la Mafisa kwa Mambi. Mtuhumiwa wa tukio hili ni mume wake naye ambaye amefahamika kwa jina la Boniface John, umri wa miaka 26, naye ni mfanyakazi wa machinjioni kule, mkazi wa Kichangani Morogoro, ambapo baada ya naye kutelekeza ule mwili, baada kufanya ile kutekeleza ile mauaji, aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba MC 711 CQV aina ya Houjue rangi nyeusi hadi mtaa wa Kindibwa huko kata ya Bigwa manispaa ya Morogoro, akawa naye amejiua. Kwa hiyo na yeye amejiua mwenyewe kwa kujichoma kisu shingoni na tumboni, na chanzo baada ya kufuatilia inaonekana ni wivu wa mapenzi ambao wawili hao walikuwa na mgogoro wa kifamilia takriban mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo miili ya marehemu yote imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro na tayari imeshatambuliwa na ndugu zao, na baada ya uchunguzi ule wa kitaalamu wataweza kukabidhiwa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi linapenda kutoa wito kwa wananchi kutafuta suluhu sahihi ya migogoro ambayo inakuwa inaiandama familia zao au kupunguza hii mihemko ambayo inasababisha wivu wa mapenzi ambao mwisho wake unakuja kuleta madhara kama haya. Kwa hiyo tunashauri waonane na wataalamu wa ushauri nasihi kusudi waweze kuwashauri namna bora ya kuweza kumudu migogoro ambayo inatokea kwenye familia zao kuliko kuleta madhara ambayo tunaona yametokea.
Kwa majina naitwa Amadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Leo asubuhi majira ya saa 1 kasoro hivi tulipata simu kutoka kwa mtu ambaye simfahamu akinielekeza maeneo ya Maguzo, kuna mwanamama amelala lakini anahisiwa amekufa. Lakini nilipofika hapa majira ya saa 1 kamili, ni kweli tuliukuta mwili huo uko pale ukiwa una majeraha, tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa tukawasiliana na polisi na wao pia wamefika. Lakini nitoe tu wito kwa wananchi wote kwa ujumla. Hii ni hali isiyokubalika. Haikubaliki duniani wala kesho kwa Mungu haikubaliki. Kwa hiyo nitoe wito, inapotokea hali ya namna hii, watu kama wanaona ni rahisi kutoa taarifa kwenye serikali ya mtaa ama polisi ili kuweza kuzuia kisitokee kitu cha namna hii. Hili tukio ni la tatu. 2017 nadhani mwezi wa 8 iliwahi kutokea eneo hili hili, tuliwahi kukuta maiti ya mwanamama hapa. Tofauti ni kwamba yule tulikuta tu maiti ipo ikiwa na majeraha. Huyu tofauti yake naye ikiwa na majeraha, lakini mbele yake kukiwa na kisu kiko pale mbele. Lakini pia kwa juu yake kidogo, mwaka huu tuliweza kuokota maiti za watoto mbili ambazo zenyewe zilikuwa bado yani ni kama mtu aliyotoa mimba ya miezi 7 ama 6 hivi.
Kwa majina naitwa Rajabu Farjara Rajabu, ni mkazi wa kata ya Mafisa, mtaa wa Mambi. Tukio hili mimi nilisikia asubuhi kwenye muda saa 1:30 saa 2, na nilivyosikia ikabidi kama mwananchi wa eneo hili nije kulishuhudia hili tukio. Kwa jinsi nilivyoona ile maiti ilivyouawa, yule muuaji anastahili kulaaniwa sana. Ningeomba tu kila mmoja aichunguze nafsi yake. Tusipende kuchukua madaraka ya kuhukumiana. Wenye kustahili hukumu wapo, jeshi la polisi lipo, mahakama zipo. Kwa hiyo pia binafsi imenisononesha sana, ni binti bado mdogo, bado anahitajika katika taifa la Tanzania. Lakini kwa sababu aliyekuwa naye aliamua kumfanyia hivyo kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe, tukio mimi naomba lilaaniwe sana.
Mimi naitwa Rehema Yaya. Nasikitika kwa tukio lililotokea huku kwetu Mafisa kwa Mambi. Nashukuru serikali wametuambia tufuatilie swala la ulinzi, na haswa hiki kipande cha maeneo ya TANESCO, matukio mengi huwa yanafanyika. Kwa kweli tutajitahidi kutoa michango ili Tuweke ulinzi,